Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninamshukuru Mungu tena kwa uaminifu wake. Watu wa Mungu ambao mnanisikiliza maeneo mbalimbali, ninaamini pia mnaniombea, na ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kuachilia ujumbe huu unaohusiana na mazingira, na niliahidi kwamba tutakuwa na mwendelezo, na kwa neema ya Mungu amenijalia tena ili niweze kusema angalau kwa neema niliyojaliwa tuweze kushare pamoja, nikiamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu atasema na wewe, lakini na mimi pia kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuzungumza na mimi. Jana tuliona namna ambavyo Ayubu mazingira yalipingana naye. Natamani pia tuone kwamba mazingira hayakuwa mepesi kwake. Wasomaji wa Biblia mnafahamu kwamba hata mke wake alikuwa kinyume naye pale alipomwambia kwamba mkufuru Mungu ufe. Swali la msingi la kujiuliza, kwa nini hakumwambia mkufuru Mungu tufe? Inawezekana mke wa Ayubu, niliwaza mimi, kuna mtu mwingine alishamuona au kuna mtu mwingine alishaanza kuona maono kwa mke wa Ayubu, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia Ayubu ngozi yake iliharibika, alikuwa na magonjwa, alijikuna, kila kitu chake kiliharibika. Sasa nikasema inawezekana kuna mtu mwingine ambaye alishaanza kuona maono kwa mke wa Ayubu, lakini utaona pamoja na mke wa Ayubu kuwa kinyume naye, Ayubu alimwambia, je, tupatwe na mema tu tusipatwe na mabaya? Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo mabaya tunakutana nayo kwenye mazingira yanayotuzunguka, tusio tunamuona tu shetani. Wakati mwingine tunapaswa kumuona Mungu na kumshukuru Mungu kwa sababu yale ambayo tunakutana nayo kuna kitu ambacho Mungu atajitwalia nacho utukufu ikiwa njia zetu zimenyooka. Kitu kilisababisha Ayubu awe na hiyo kauli, je, tupatwe na mema tu tusipatwe na mabaya? Aliamini njia zake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unaamini njia zako, umesimama na Mungu wa kweli, huna kona kona, haijalishi unakutana na mambo gani magumu, haijalishi watu wanakupinga kwa kiwango gani, haijalishi umefukuzwa kazi, haijalishi umekutana na kitu gani ambacho kinachoma moyo wako. Nina neno moja la kukwambia, yupo Mungu atajitwalia utukufu kwenye mapito unayopitia, kwenye changamoto unayopitia. Yuko Mungu ambaye atajitwalia utukufu. Leo ninatamani tumtazame mwanamke ambaye aliitwa Hana kwa mujibu wa kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari ule wa sura ya kwanza mstari ule wa 14, maandiko yanasema, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Eli ni kuhani wa Bwana. Huyu mwanamke wako wawili, yuko Hana, yuko Penina. Amekuwa na vita kwenye familia kwa sababu hapati mtoto ya muda mrefu. Na ukisoma hii Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza utaona namna Penina alikuwa akimchokoza Hana. Amekuwa na hii vita na Mungu alichomjalia Hana, na ndio hichi natamani pia tujifunze. Wakati vita imeinuka, jifunze kunyamaza. Wakati watu wamekuwa kinyume na wewe, jifunze kunyamaza. Wakati watu wa karibu yako kabisa ambao hukutegemea wamekuwa kinyume na wewe, jifunze kunyamaza. Maandiko inatuonyesha namna ambavyo Hana hakujibizana na Penina. Hana hakuwa na majibu. Nafikiria hii vita inaendelea, anafika kanisani kwa nyumba ya ibada, anamkuta kuhani amekaa. Maandiko inasema Hana alionekana ndimi zake zinacheza, hakutaka hata watu wajue yuko na changamoto hivi. Ndipo kuhani anamwambia, ondoka na ulevi wako. Kwa nini unalewa asubuhi? Unajua, kwa wakati mwingine nilijaribu kutafakari, kwa leo tungeweza kusema huyu kuhani hana maono tena, huyu kuhani ana macho ya rohoni. Lakini Hana hakutaka kufanya vita na mazingira. Alihakikisha kile anachokiatamia kinatokea kwenye maeneo magumu aliyokuwa anayoyapitia. Akamwambia, Bwana wangu, nina haja mbele za Mungu wangu, na hakueleza mambo mengi sana. Ndipo kuhani Eli akamwambia, basi na Mungu akupe sawasawa na haja ya moyo wako. Huyu nabii Samuel tunayemuona alizaliwa kwenye mazingira ya mama ambaye alipita kwenye changamoto sana. Sasa nataka changamoto unazopitia uzichukulie kama fursa kwenye maisha yako. Changamoto unazopitia ziwe ni fursa, ziwe ni daraja.
ya kukupeleka kwenye hatima yako. Tuna changamoto sana watu wa Mungu kwa nyakati tulizonazo. Kila changamoto tunayopitia tunamuona shetani. Na ni kwa nini tunamuona shetani? Njia zetu hazijanyooka. Njia zetu zikiwa zimenyooka, tutakuja kujifunza kwa Ayubu, kama ulinisikiliza vizuri, kwamba alitoa majibu kutokana na kilichokuwa kimeujaza moyo wake. Maandiko yanasema kwenye Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Neno kuwaza utalikuta kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua 1, ukisoma mistari ya kitabu cha Yoshua, anaambiwa kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Nataka udake hilo neno kutafakari. Changamoto tulionayo, tafakari yetu inazalishwa na vita iliyoko kwenye mazingira yanayotuzunguka. Sasa tukishaanza kutafakari juu ya vita tunazokutana nazo, moja kwa moja tunaondolewa kutafakari neno la Kristo, kutafakari mambo ya msingi yatakayotusaidia. Na adui anacheza na mazingira ili kututoa kwenye nafasi. Kwa nikutie moyo mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, ondoka kupambana na kutafakari juu ya watu ambao wanainuka kinyume na wewe. Ondoka kuumia kutokana na namna ambavyo umeumizwa. Iwe ni kwenye ndoa, ni mwanamke unayenisikiliza, ni mwanaume unayenisikiliza. Utamuona Ayubu anamwambia mke wake, nimekufananisha na mwanamke mpumbavu. Hakumpa talaka, hakumpa talaka. Alijua tu huyu mke wangu upumbavu umeingia ndani yake. Sasa wakati mwingine unaweza ukamlaumu mume kwa sababu kuna vitu alifanya, ukamlaumu mke, lakini hizi lawama haziwezi kutupa majibu. Kitakachotupa majibu ni kuweza kuwaza juu ya Bwana. Maana tunapowaza juu ya Bwana, haijalishi mazingira yanapingana na sisi, Mungu atayaingilia mazingira na tutajikuta tumefika kwenye hatima ambayo Mungu ameikusudia. Nachotaka nikufikirishe, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, hakitajitokeza kirahisi. Kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, usifikirie litajitokeza kirahisi, usifikirie utainuliwa kirahisi. Ili tufikie kwenye hatima zetu, kuna mazingira tutapitia ambayo yatamruhusu Mungu aweze kujitwalia utukufu. Nataka nikutangazie leo, vita ulionayo Mungu anaenda kujitwalia utukufu. Upinzani ulionao kazini, Mungu anaenda kukuinua. Ndipo watu watakaposema hakika Mungu yupo. Ni kwa nini Mungu yupo? Ni namna watakavyokupinga, ni namna watakavyokuwa kinyume na wewe, ni namna ambavyo watakavyokudharau. Ukidharaulika usipate shida, pata shida kama umetoka kwenye njia ya Mungu. Ukitukanwa usipate shida, pata shida kama umetoka kwenye njia ya Mungu. Ukisemwa kwa ubaya, kwa nini unateseka? Kwa sababu unasemwa vibaya, angali hujafanya huo ubaya. Hatuna sababu ya kuteseka mioyo, hatuna sababu ya kushindana na wanadamu. Tuna sababu ya kukaa kwenye neno la Kristo, yafanye mapenzi ya Mungu. Ukionewa usiogope, mtu wa Mungu, usichoke, usilie sana ukamkufuru Mungu. Turudi kwenye madhabahu, turudi kwenye ahadi za Mungu, tumwambie Mungu, angalia pito langu, angalia hapa, angalia vita hii, angalia vita ya familia, angalia vita ya ndoa, angalia vita ya afya. Ninakuhakikishia kwa neema ya Mungu atajitwalia utukufu kwenye mazingira ambayo yanapingana na sisi. Mungu akubariki sana, na mkono wa Bwana uko juu yako, na uendelee kusimama kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana. Wewe ni mwaminifu, hakuna zaidi ya wewe. Umenipa tu neema kwa sehemu kusema yale umenisaidia, lakini yamkini huyu anayenisikiliza anafahamu mambo mengi zaidi makubwa, ila umetuweka Mungu tufaidiane. Ninaomba kwa kupitia neno hili ukainue imani ya huyu msikilizaji, ukainue imani ya huyu mtumishi, ukainue imani ya huyu mama, ya huyu baba, ili Mungu, wakati vita imeinuka, tuweze kuwa na utulivu. Wakati mazingira yanapingana na sisi, tuweze kuwa na utulivu, ili tuweze kufikia pale ambapo umekusudia, katika jina la Yesu. Amen. God bless you.